Kwa kusaidiwa na Bwana utatenda makuu, kwa kushikiliwa na Mungu utatendewa makuu na utatenda makuu. Wacha kulia, hiyo machungu ni wakati wake. Machungu yatapita, vilio vitapita, huzuni utapita, kansa itakuwa itapita, presha itakumaliza itapita, uvimba itakumaliza itapita, miguu kuuma haitakuweza itapita, utaishi, utakuwa mzima, maana yeye ni wa uzima wa milele. Watu hawaelewi Injili hawa. Mungu ni Mungu wa uzima wa milele. Wacha kuona kwamba jinsi wameongea ndio wanakumaliza. Hapana. Wacha kuona jinsi walikuota kidole ndio wamekumaliza. Hapana. Wacha kuona umelala kwa nyumba ya 1,000 sijui 500. Hii nyumba imekaa ni kana kwamba unahurumia mvua isije leo. Tulia, Mungu na wakati wake. Imesema hapo soma watu wengine nasikia tuko kwa mstari moja. Bwana asifiwe. Nimesiona kuhubiri, nitakupatia vitabu mpaka uchanganyikiwe, maana naelewa uko na msongo wa mawazo, maisha ni ya kasongo. Bwana asifiwe. Hata nikakupea vitabu 20 10 hautashika. Mwenye masikio na asikie tu, lakini asikuwa na masikio mazuri, hata ukamsomea vitabu 30 kama wakati wa revival. Nimeenda kwa revival siku nyingine ya rafiki yangu, sitaki kumtaja, kialikwa kapokea message revival office. Sasa kuja mbele hapa kidogo, kuja mbele hapa message kama tatu hivi nne, kasema hii ambayo nimealikwa sasa, acha niache. Bwana asifiwe. Bwana, nilisomewa vitabu nikiwa ambaye niliua baba yangu na mama yangu. Sawa, Biblia iko tufundishwe, si ndio? Lakini saa zingine ongozwa na Roho. Huyu mtu analala njaa jana, huyu mtu ana msongo wa school fees, huyu mtu anang'ang'ana jinsi mjengo utainua juu iende mbali. Bwana asifiwe. Sasa we nawe unakuja unashika microphone umetaki wewe, si ndio? Na umejaa na kizungu na hata wengine sisi hatukusoma. No, God, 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 God. Kitabu cha Luka, twende Luka, twende Mathayo. Sasa ingilia hapa tuonyeshe inasemaje. Sasa hapo Mathayo amejazilia, sasa twende pale kwa Hagai, rudini hapo kwa Luka. Sasa Yohana amemalizia, lakini ngojeni waongeze kidogo. Tunaenda pale kwa Wafilipi. Filipi ndiye aliongea. Bwana asifiwe. Sasa tutoke kwa Filipi naye tusikie Warumi aliongea.